Ule msemo wa mchumba hasomeshwi, pengine Rayvanny ndo ameanza kuuelewa sasa hivi mara tu baada ya kutokea haya yote ambayo yanahisiwa kutokea kwenye penzi la wawili hawa. Huenda alikuwa akiona kama tu makelele ama watu wakimpigia makelele masikioni mwake yakiingilia huku yakitokea huku, kwa sababu hakuna mtu ambaye hakupewa warning, si Rayvanny si Paula. Kila mmoja watu walikuwa wanawaambia jamani, nyie huko mnapoelekea sasa. Anyway, tutaona mchumba huwa hasomeshwi, na watu wengi sana walikuwa wanamwambia hivyo Rayvanny, ni sawa umependa, lakini huyo kumbuka ana wazazi, kwa nini usiwachie wazazi jukumu hilo? Usomesha mtu kama yule ni kwa pili, unajua kwamba yani yule ni mke wake, lakini pia na kila wajibu wa kumsomesha kwa sababu tayari uko kwenye ndoa. Wewe hata hamjachumbiana, wazazi hawawafahamu, leo hii unaenda kumsomesha binti wa umri wa miaka 19. Kuna safari ndefu sana hapo mpaka amalize chuo miaka 3. Pengine wewe hapo bado haujawa hata na nia ya kuoa hapo bado. Anyway, mkakaa tena miaka mingapi hapo mpaka kuja kumuoa? Hivi huyo Paula bado yupo tu na wewe bado upo tu? Okay, ukiachana haya mambo ya kuoana, safari ya shule alafu mtu anakaa muda mrefu huko karibia miaka mingapi sijui, alafu ni mbali, si lele mama, mahusiano ya muda mrefu, mtaweza kweli? Na mmeshaanza kulipiana hadi ada. Watu wengi sana walipiga makelele, lakini Rayvanny alikuwa akiamini na kupenda kile kitu ambacho anakifanya. Aliamini kwamba akiwekeza pale, akimsomesha yule, basi hatoweza kumtoroka ama kumkimbia. Lakini mpaka sasa hivi najiuliza, hivi aliyesababisha haya yote kutokea ni Rayvanny ama ni Paula? Kwa sababu ukija ukitafakari vizuri kwamba Paula, unajua kwa akili ya kawaida ni sawa, haya mambo huwa yapo, na kama mtu ni akili timamu kabisa na una plani ya kuachana na mtu, unaachanaje naye sponsor wako ikiwa ndo kwanza muhula wa kwanza hata haujaisha, pengine haujaisha, na ndio huyu anakulipia ada, bado hapo labda una kama miaka 3 ya kusoma. Jamani, ni nani ambaye atakusponsor? Watu wengi sana wanaachana na watu ambao waliwasomesha mara tu baada ya kumaliza, ama tu misheni yao inapomalizika, basi wana kila sababu ya kuonyesha jeuri, kwa sababu langu limeshaisha, utanifanya nini? Sasa kweli Paula aweze kumfanyia mambo ya ajabu Rayvanny kwa kipindi hiki ambacho ndo kwanza ameenda shule juzi mwezi wa 9? Sina uhakika jamani. Kwa upande wake Baba Levo amethibitisha kuachana kwa wawili hawa, anakuambia kabisa 400% taa nyekundu imeshawaka, ati kwa sababu alienda kwenye Instagram page yake. Of course sababu ni zile zile, na watu wengi sana mara tu baada ya kuona ama kuchungulia kwenye peji za wawili wao kuona mabadiliko, wengi sana wamechukulia kuwa hiyo kama sababu. Of course hiyo huwa ni kama alama ama dalili fulani. Tunaambiwa kila siku dalili ya mvua ni mawingu. Kwa mara nyingi sana ukiona mambo yamevurugika kwenye mahusiano, basi nenda kaangalie kwenye mambo, kwenye hizo sekta hizo, mawasiliano. Utakuta mtu kama sio kublokiwa basi namba imefutwa, kama sio kufutwa basi yani kuna visa visa tu amemute status ama kule Instagram ameblock, ameunfollow. Kwa mambo mengi sana huwa yanaanzia hapo, japokuwa hatuamini sana kwa sababu kuna wengine wanafanya hivyo azekiki tu, labda ameamua, kwa sababu kwa Rayvanny na Paula si mara ya kwanza. Kuna kipindi pia ilitokea hivyo hivyo, Rayvanny kamunfollow Paula, Paula kamunfollow Rayvanny, lakini tukajua labda sababu zile stories zimemuumiza sana Paula za Rayvanny na yeye sijui kulala kwa nani, sijui kwa Faima nini, kitanda kinafanana, yani zile story kipindi kile. Mara tukamwona pap Paula ameweza kumunfollow mwenzake, na baadaye Rayvanny tukaona hivyo hivyo. Sasa baadaye tu hatujakaa sawa kama siku mbili tatu hivi kupita, wakarudisha urafiki na kaanza kupostiana kama kawaida, mara moja mara mbili, lakini sasa hii ni too much jamani. Rayvanny unajua alichokifanya, amemunfollow Paula na kumblock. Achana tu na kuunfollow, yani tuseme amemblock kabisa. Kiasi kwamba hata akienda pale Paula akienda kwenye bar search pale akamsearch Rayvanny hatoweza kumuona. Na hata huku kwa upande mwingine Paula akaja akamunfollow, yeye hajamblock mwenzie, naye tu alimunfollow, na zile picha zote ambazo tulikuwa tunaziona pale za Rayvanny pamoja na kipindi kile walivyokuwa wanatoka sana, wanapiga picha sana, hakuna picha hata moja. Ndio kitu ambacho hata Baba Levo yeye kwake ameiona hiyo ni sababu kubwa sana Yani hiyo ni sababu kubwa sana ya wawili hawa kuachana, pengine issue kubwa ndio hiyo. Kwa hiyo Baba Levo naye amezungumza hivyo katika kipindi chao pale. Amezungumza kwa habari ya kwamba taa nyekundu tayari imeshawaka kwa mchumba wake huyo. Na yeye Baba Levo anakuambia, yeye Baba Levo anawaita hawa wawili wachumba eti kwa sababu tu Rayvanny alianza kumlipia ada Paula. Kwa kwake ameona ni kama wachumba fulani hivi kwamba yani umemlipia ada, kwa unaona kama jamani, unajua hatua ya uchumba. Japokuwa kuna siku Juma Lokole alituambia kwamba hawa watu wana hivyo, sema ndio hivyo jamani, yani sawa watu wanazungumza, wanaweza akasema huyu yupo karibu na hii familia, anaweza akatuambia ukweli, lakini naye pia akaongea tu mradi kaongea, lakini visiwepo vya ukweli. Yeye Juma Lokole alituambia kwamba ama alitueleza kwamba Paula anajulikana ukweni, na hata siku anatoka hapa Bongo kuelekea zake huko somewhere, I mean kuelekea huko Uturuki ama Dubai kwa ajili ya kusoma, eti mama mkwe alikuwepo mahali pale. Alikuwa anatuambia kwamba Paula anafahamika ukweni nini nini, kwa mambo mengi sana alituambia. Kwa hiyo watu wakasema basi kwa staili hiyo nawezekana basi hawa watu wakawa serious, lakini kufahamika ukweni ama kuveshwa pete jamani, wala sio kigezo cha yeye kuolewa. Sababu tu mtu aliolewa tu anaweza akapigwa matukio hivyo na akaachika, iwe ndoa ya Kikristo ndoa za Kiislamu siku hizi. Yaani unaweza ukaolewa na ukakaa mwezi mmoja, wiki mbili, miezi mingapi, 6, mwaka na ukaachika. Pete unaweza ukaveshwa na vile vile usiolewe. Kutambulishwa unaweza ukatambulishwa na usiolewe. Kwa hizi ni dalili tu, ishara, japokuwa awali ndio ilikuwa hivyo, inaaminika kwamba hivyo mtu kishachumbiwa basi hapo da ni moja kwa moja. Hizo mwambia bibi nichumbie, bibi nichumbie, muharakishe tu bibi wako kuchumbie. Alafu kumbe mwenzako ana yake kichwani. Sasa nataka tu kuchumbiwa, ngoja sasa nimchumbie. Kuchumbiwa wala sio shida. Mtu kutoa mahali mara mbili mbili kwa wanawake tofauti wala haoni shida, as long as anakaa sehemu ya ule moyo wake ambapo unataka ama moyo wake umependa. Kwa hiyo issue nzima ndio hiyo jamani. Paula, Paula, Paula. Baba Levo anatuambia yani Rayvanny analia sana. Huenda huko alipo atalia, yani atalia, anaweza hata kujaza chumba kwa machozi kwa sababu mtu amelipa ada ya mwaka mzima alafu binti amfanyie matukio. Sema Rayvanny atalia kama binti ndiye source ya hayo mambo, yani kwamba binti Paula ndiye aliyesababisha wao kuachana. Lakini kama yeye ndio source, of course anaweza akalia kwamba nimeshatoa hela alafu nimezingua, yani mapesa yangu yote alafu Paula kunikimbia hivi na issue nyingine kama hizo, anaweza akalia. Lakini inauma zaidi pale ambapo yule ambaye unamfanyia hayo yote ndo kakuzingua wewe. Ndio hapo sasa unaweza ukalia wewe ukafanya yani hivyo. Yani mara nyingi sana lazima upate depression katika hali kama hiyo ikikutokea. Wale ambao imesha kuwatokea wana experience na wanaelewa ni kitu gani ambacho nakifanya. Kwa, I mean, na ni kitu gani ambacho nakizungumza. Kwa hiyo issue ndio iko hivi jamani. Wewe kati ya Paula pamoja na Rayvanny unahisi ni nani ambaye amemzingua mwenzake mpaka taa nyekundu imewaka kiasi na kutuogopesha sisi mashabiki? Aisee, ikatokea leo kesho hawa watu wamerudiana hapa, watu wanaweza wakawapiga mawe kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wamesikitika, unajua, jamani mbona imekuwa hivi, na natumaini wengine wamelia kabisa kwa sababu hii couple tayari ilishaanza kueleweka, tayari ilishaanza kupendwa. Kipindi cha kwanza vita vilikuwa vikubwa sana, watu walipiga vita sana hii couple, lakini baadaye wakaja wakaizoea na ikawa ni furaha, burudani kabisa, wakipostiana basi kwao da wanafurahia kweli kweli. Lakini sasa hivi kuja kuachana hivi, kuna watu tu ambao limewaumiza hili jambo jamani. Paula na Rayvanny, of course mara ya kwanza hata mimi sikuamini amini kama kweli mpo kwenye mahusiano, lakini kadri siku zinavyozidi kuendelea ikanibidi tu niamini. Sasa naposikia leo hii kitumbua kimeingia mchanga, taa nyekundu imewaka, kidogo lazima ufikirie mara mbili mbili. Je, sababu ni nani? Kweli Paula anaweza akafanya hivyo na ni mtu ambaye anasomeshwa ndio kwanza miezi mingapi tu hiyo. Alafu kuna sehemu nilipita nikasikia habari kwamba eti Paula yuko karibu kurudi kwa sababu tayari sasa mambo yashaharibika. Kwa hiyo kule Uturuki atatoka, atarudi zake. Sasa hiyo kozi ilikuwa ni ya miezi 3 ama 4. Jamani, mambo haya, mambo. Anyway, tuachie wenyewe ndio anafahamu ukweli wote. Sema tu mimi kazi yangu ni kuhakikisha na kupatia kila kitu ambacho kinatokea. Miongoni mwa watu ambao walisema kabisa kwamba Rayvanny hawezi kumuoa Paula ni Baba Levo. Alikataa kata kata, akasema pale hakuna muoaji, bado sana kwa Rayvanny kumuoa Paula. Sasa leo hii tena Baba Levo anatuambia pale taa nyekundu tayari imewaka. Unaambia utu uzima dawa jamani. Kwa watu ambao wako kwenye ndoa wanaelewa kabisa kwamba haya mambo vijana wetu wanahangaika tu.
Hapa, lakini mwisho wa siku chali. Anyway, drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kunifuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia wakati.